Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mimi ni Mama Salome Andrew Komba, ni mjane wa marehemu Captain John Komba. Nimeambatana na familia yangu na viongozi wa The Captain Komba Art Memorial Foundation, na vile vile katika hiyo foundation mimi ni katibu mkuu. Awali ya yote, kabla sijaanza kuongea, nipende kusema marehemu Captain John Komba kila mtu anamfahamu kutokana na kazi yake ya usanii na kazi aliyofanya katika nchi yetu ya Tanzania. Nipende kuchukua nafasi hii, Komba alikuwa ni binadamu kama sisi na aliweza kufanya au kutofautiana na watu mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kabla sijaingia katika lengo kamili kumwombea msamaha kama binadamu aliweza kukwazana na kazi yake aliyofanya, nikianzia na uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Captain Komba amefanya kazi na marais wote watano. Captain Komba alikuwa mbunge. Kwa hiyo kama kuna lolote Captain Komba kama binadamu aliweza kukwazana katika bunge la Jamhuri ya Muungano, mimi kama mke wake nipende kumwombea msamaha. Captain Komba alikuwa mwanzilishi wa TOT Band ambaye mkurugenzi wake tunaye hapa aliyechukua nafasi yake baada ya yeye kutwaliwa na Mwenyezi Mungu. Naye vile vile alikuwa na wanachama wake katika TOT Band. Kama kuna kitu chochote Komba aliweza kuenda kinyume cha matakwa yake, naye niweze kuomba msamaha. Captain Komba alikuwa mjumbe wa NEC wa miaka karibu 15. Wajumbe wenzie wa NEC, naomba ni kwa niaba ya marehemu niweze kuomba msamaha kama kuna makwaruzano yalitoka hapa na pale. Shukrani vile vile ziende sasa kwa marais wote watano waliofanya nao Captain Komba. Captain Komba mnajua alikuwa ni mhamasishaji mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi bado tutaendelea kukienzi kama familia, kwa sababu Captain Komba alipofariki tarehe 28 mwezi wa Aprili 2015 alikuwa bado ni mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi, na Alhamisi kabla ya kifo chake, maka alifariki Jumamosi tarehe 27, alikuwa na viongozi mbalimbali wa TOT kwa ajili ya kutunga nyimbo kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tunapomtaja Captain Komba hatuoni aibu kukitaja Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio kilichomlea, ndicho kilichomkuza na ndicho kilichompa umaarufu kutokana na marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzie. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wananchi wote na hasa wananchi wake wa jimbo la Nyasa. Kwa kweli bado wanamlilia Captain Komba. Kwa hiyo kwa haya mafupi, naomba tusimame kwa dakika moja tumkumbuke marehemu Captain Komba. Mungu aweze kumpokea salama huko aliko. Amina.
Sije nikawa mpotevu wa shukrani. Kwa kweli Captain Komba ameweza kujulikana hapa Tanzania kutokana na nyinyi waandishi wa habari. Mlimkuza sana, niwape pongezi sana sana sana. Na chombo cha Radio Times kwa kweli, kwa sababu mwenyekiti wetu wa tamasha anatoka Radio Times ambaye ni Lambert. Naye nipende sana kukipongeza chombo cha habari hicho, kwa sababu kila mwaka toka Captain amefariki, kila tarehe 28 mwezi wa pili 2015 huwa wananiita kwa ajili ya mahojiano ya hapa na pale. Asante sana Radio Times. Naanza sasa na lengo hasa maalum uliotuleta na kutukanisha hapa leo. Captain Komba Arts Memorial Foundation ni taasisi ambayo imeanzishwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuenzi na kuendeleza mchango mkubwa aliofanya marehemu Komba kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo siasa, sanaa na masuala ya kijamii. Aidha, The Captain Komba Memorial Foundation ilifanikiwa kuanzisha ujenzi wa jengo la makumbusho ya kumwenzi marehemu Komba, ambapo Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe aliweka jiwe la msingi mnamo tarehe 28 Februari 2018, yani mwaka jana. Mpaka sasa ujenzi wa makumbusho hayo unaendelea nyumbani kwa marehemu Mbezi Beach Tanki Bovu. The Captain Komba Arts Memorial Foundation inatarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya tarehe 6 Julai 2019 katika ukumbi wa kijiji cha makumbusho ya taifa Kijitonyama jijini Dar es Salaam, hapa tulipo wakati huu, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally Kakurwa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali na wadau wakiwemo wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka vyama mbalimbali, wawakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wasanii na wadau wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Lengo ni kuzungumzia uzinduzi wa foundation hii ambao utaambatana na tamasha kubwa la kumwenzi marehemu Captain John Komba na utarajiwa kufanyika siku ya tarehe 6 Julai 2019. Lakini pia ndani ya foundation hii tutaanzisha bendi itakayotambulika kwa majina The Captain Komba Memorial Band, au kwa kifupi itaitwa CKM Band, ambapo kabla ya kufanyika kwa tamasha tutafanya usaili siku ya tarehe 22 na tarehe 23 mwezi huu katika ukumbi wa idara ya sanaa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kutafuta vijana watakaounda bendi hii. Hivyo tutahitaji vijana wenye vipaji vya kuimba sauti ya marehemu Captain John Komba, lakini pia wawe na uwezo wa kubuni aina nyingine ya waimbaji, wapiga drums, gitara, bass, solo na kinanda. Kwa hiyo nafikiri hili ndio lengo hasa kubwa, na hiyo bendi vile vile itatumika katika makumbusho yake ya Captain John Komba, ambapo itakuwa inatumbuiza mara kwa mara. Kwa hiyo tumeona sauti ya Captain Komba isipotee, bado tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku. Hata mimi vile vile nikiwa mke wake, ni sauti ambayo ilikuwa inanifanya niweze kulala salama usingizi. Kwa hiyo tukaona ni kitu ambacho Captain Komba ameifanyia sana nchi hii mambo mengi sana kutokana na sauti yake. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha hiyo jazz band, na namuomba Catherine aje aeleze vigezo vitakavyotumika kwa ajili hao vijana ambao tunategemea kuwapata tarehe 22 na tarehe 23 mwaka huu. Asante.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.